Karibu sana mwana United kwenye update za wakati huu kuhusu Red Devils Manchester United. Moja kati ya taarifa muhimu siku ya leo ni kwamba Manchester wamelipa kiasi cha pauni milioni 120 katika mkopo ambao wanadaiwa, na hii ikiwa ni hela ambayo ilitokana na fedha ambayo iliwekwa na kampuni ya Ineos ya Sir Jim Ratcliffe. Kwa hivyo Manchester tayari wamekwisha kulipa pauni milioni 120 katika deni la pauni milioni 773.3. Hivyo angalau kidogo kuna kupunguzwa kwa deni ambalo Manchester wanadaiwa, na deni hili karibu pauni milioni 500 na kitu ni zile fedha ambazo Glazer family walizichukua benki wakati wanainunua Manchester United. Kwa hiyo fedha kiasi ambayo iliwekwa na Sir Jimmy ndio ambayo imekwenda kupunguza deni la Manchester, hivyo angalau vitabu vya Manchester huenda vikasoma vizuri kuelekea mwezi Julai, ambako sasa huenda ikatoa nafasi kwa Manchester kuweza kufanya biashara sokoni ya kuweza kusajili wachezaji ambao itawahitaji, lakini pia itakuwa imewasaidia kuweka mahesabu yao angalau kiasi kwa kupunguza deni hili ambalo limekuwa linawakabili Manchester United. Lakini taarifa nyingine, tukiachana na taarifa ya madeni, ni kwamba Newcastle United wako tayari kumruhusu Dan Ashworth kujiunga na Manchester kabla ya kumalizika kwa mwaka huu, na inaelezwa kwamba huenda ikafanyika mapema kabla ya kufika mwezi Desemba. Lakini sasa kikubwa ambacho Newcastle wanakihitaji ni Manchester kuweza kulipa pesa nzuri ambayo itakuwa ni fedha ya kuvunja mkataba ndani ya klabu ya Newcastle. Kwa sasa Dan Ashworth anaendelea kutumikia likizo yake na Newcastle ameendelea kuweka mkazo kama Manchester itashindwa kulipa gharama wanazozihitaji ambazo zinatajwa ni zaidi ya pauni milioni 20, basi Dan Ashworth ataendelea kuwa mfanyakazi wa Newcastle mpaka 2026 ndipo aweze kujiunga na Manchester, huku Ineos wao wakimtaka Dani kuweza kujiunga na United katika dirisha hili la sama ili kuendelea na mipango ya kuweza kuisaidia timu. Kwa hiyo changamoto pekee ni kwa sasa Ineos kuweza kulipa fidia, na kinachokuja ni kwamba Ineos watalazimika kulipa fidia sehemu nyingi, kwa sababu hata Doug Friedman anabidi kuvunja mkataba wake na Crystal Palace ili kuweza kuja Manchester. Kwa hiyo pia Palace huenda nao wakataka fidia kwa kumruhusu Doug Friedman ambaye ni football director. Manchester wanamhitaji kuwa head wa recruitment. Kwa hiyo bado kuna changamoto nyingi, bado kuna usajili unahitaji fedha, lakini hata viongozi wanaotakiwa na Manchester kwa sasa nao pia wanahitajika kulipiwa fedha za kuweza kuvunja mikataba yao ambayo ipo. Kwa hiyo ni taarifa ambayo inamhusu Dan Ashworth. Lakini taarifa kutoka Team Talk inaripoti klabu ya PSG wako tayari kupeleka dau la pauni milioni 75 kwa Manchester United ili kuweza kumpata mshambuliaji wa Kiingereza Marcus Rashford ambaye inaonekana PSG sasa wako serious kuweza kumhitaji mshambuliaji huyu kwa dau la pauni milioni 75. Lakini Manchester wao walikuwa wanataka angalau paundi milioni 80 ambayo ingeweza kumruhusu mchezaji huyu. Lakini taarifa nyingine ambayo ipo kwa wakati huu kwenye kuhusiana na Rashford ni kwamba wakati PSG wakileta paundi milioni 75 ambayo huenda ikawa ndio bei wanaotaka PSG, lakini huenda ikaongezeka, ni kwamba Manchester sasa inaelezwa wanaweka masharti ya kutaka kufanya swap, waweze kupewa hiyo paundi milioni 80 ambayo wanaitaka, lakini kuruhusiwa pia kuweza kuwasajili nyota watatu kutoka PSG, ambao itakuwa ni kama swap deal, yani tunakupa mchezaji utulipe pesa kidogo pia, lakini alafu utaturuhusu kusajili wachezaji wako. Wachezaji wanaotajwa ni winga Ousmane Dembele ambayo wanaangalia kama sehemu sahihi ya kuja kutumika katika winga zote mbili. Ukiangalia inaelekea Jadon Sancho hatarejea kwenye klabu kwa taarifa ambazo zinaendelea kuwepo, lakini Randal Kolo Muani ni mshambuliaji wa kati, wanahitaji Manchester mshambuliaji wa kumsaidia Rasmus Hojlund ni mchezaji mwingine, lakini pia Goncalo Ramos nyota wa timu ya taifa ya Ureno ambaye yuko pia PSG, hana nafasi sana ya kuanza, lakini ni mmoja kati ya washambuliaji wazuri. Kwa Manchester na wataji watu hawa watatu ili kufanya swap deal ya kati yake na Rashford, lakini pia wakihitaji pauni milioni 80. Wao wanamuweka Rashford kama ana thamani ya paundi milioni 100. Kwa hiyo Dili hii ndivyo ambavyo ilivyo kwa hivi sasa ya kumtaka Rashford, ambayo PSG wanaonekana wako serious sana na hii dili. Lakini taarifa nyingine siku ya leo ni kwamba Manchester United watafanya mpango wa kumsajili goalkeeper kutoka Columbus Crew Patrick Schuster ambaye anakipiga kwenye klabu ya Columbus ya kule nchini Marekani kwenye MLS, na hii ikiwa ni goalkeeper wake Bayindir ataondoka na kuelekea klabu ya Galatasaray ya kule nchini Uturuki. Inaelezwa kwamba Bayindir amekuwa hana furaha ndani ya Manchester na kwa sababu kubwa ni kukosa namba kwenye kikosi cha kwanza, hivyo huenda akaondoka. Na sasa Manchester inamwangalia Patrick kutoka Columbus Crew kama goalkeeper ambaye watakuja kumsajili akiwa na umri wa miaka 23. Hii ni taarifa ambayo Mail Sports wameweza kuiripoti. Lakini ESPN wanaripoti kwamba nafasi ya kuondoka kwa Mason Greenwood mwishoni mwa msimu ni kubwa zaidi, na ikichagizwa na taarifa kwamba Manchester watahitaji kiasi cha pauni milioni 40 mpaka 50 kuweza kumwachia nyota huyo ambaye yuko Getafe kwa mkopo. Na taarifa zinaeleza kwamba Barca wamepunguza kasi yao ya kumhitaji mchezaji huyu ambaye ataondoka. Wanasema wanaona kwamba sio mtu sahihi wa kuweza kumsajili. Klabu ya Atletico Madrid ndiyo klabu ambayo kwa sasa imebakia ikimhitaji kumsajili, lakini pia Getafe nao wakitaka kubakia naye kwa mkopo wa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo possibility ya Greenwood kuweza kurejea OT inazidi kupungua kwa taarifa ambazo zipo. Lakini taarifa za Lisandro Martinez the Butcher inaelezwa kwamba atakuwa tayari kurejea uwanjani tarehe 30 katika mchezo dhidi ya klabu ya Brentford, na leo alikuwa ameonekana amevaa jezi mpya timu ya taifa ya Argentina kama unavyoiona hiyo picha, na Argentina wamemjumuisha kwenye kikosi chao cha mwisho akiendelea kupata recovery yake ambayo ilitokana na majeruhi ambayo yalimweka nje tangu mwezi wa pili mwanzoni. Lakini leo hii vijana wawili wa Manchester, Willy Kambwala pamoja na Omar Forson wamepewa zawadi kutoka Premier League ya kuwa wachezaji ambao wameweza kufanikiwa kucheza mechi za ligi, kwa wamepata zawadi ya Premier League kwamba wameweza kuingia katika kikosi cha kwanza na wakicheza ligi kuu ya kandanda ya hapa nchini England. Hizo ndizo update za wakati huu za Red Devils Manchester United.